Na wakaweka vikosi vya ulinzi ili wawalinde hao watu wasitoke. Na haijatoshea hapo, wamewafunga mpaka na mikatale. Sema mkatale.
Mkatale.
Mikatale ni vyuma fulani wanafunga kwenye miguu. Bwana asifiwe sana. Yaani wajamaa wamefungwa ndani, haijatosha wamewafunga na miguu tena. Ona jinsi gani watu wanavyochukia watu wa Mungu. Amina.
Amina.
Lakini unaweza kuona jambazi, muuaji, wanapomkamata wanamwacha tu, anakaa anapiga piga story. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mtumishi wa Mungu anamweka ndani. Ila katika gereza hilo ambamo mtumishi wa Mungu alikuwa ameweka Paulo na Sila, hawakunyamaza kimya. Sema hawakunyamaza kimya.
Hawakunyamaza kimya.
Sema hawakunyamaza kimya.
Hawakunyamaza kimya.
Haleluya. Wakaanza kuomba, wakaanza kumsifu nani? Mungu. Katika kumsifu watu wengine walikuwa wanawaangalia tu. Bwana asifiwe sana. Yaani huku wanamsifu nani? Mungu, lakini wafungwa wengine ni wafungwa lakini wanawaangalia. Kadiri unapopandisha viwango, unajua unapomsifu Mungu kuna viwango.
Yes.
Haleluya. Katika kumsifu na kuomba mtu anatoka kiwango anaenda kiwango, anatoka kiwango anaenda kiwango. Haleluya. Ndio maana unaona mtu akiwa anaomba anaomba baadaye anakuwa ananena kwa lugha. Inakuwa nafikia stage mpaka unaacha kunena kwa lugha, anakuwa anapiga piga tu midomo. Yaani unakuwa tu unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unakosoa maneno. Haleluya. Kwa hiyo hicho ni kiwango. Sasa wajamaa walipoingia kiwango cha juu, sema kiwango cha juu. Kuna kiwango ukiingia katika maombi lazima Mungu aachilie majibu.
Amina.
Kuna kiwango ukifika cha maombi watu wanaomba wafanikiwi kwa sababu hawapandi viwango.
Amen.
Maombi yenyewe ni ya usingizi, unaomba hapo kwenye shuka. Magereza haivunji, haitikisiki. Yaani tetemeko alishuki kwa staili hiyo. Haleluya. Kwa namna hiyo tetemeko aliji. Yaani unaomba ukiwa kwenye nini? Kwenye shuka. Ama naomba kabisa unakaa kwenye sofa lako na
Changamoto za maisha yako zisikutenge na Mungu wako. Majaribu uliyo nayo yasikufanye uache wokovu. Wewe siye wa kwanza, toka kitambo walikuwepo, walipitia mateso mengi, lakini hawakuacha wokovu. Wewe siye wa kwanza, walikuwepo toka kitambo, walipitia majaribu mengi, imani zao hazikutikisika. Changamoto za maisha yako zisikufanye uache wokovu, mama. Majaribu uliyo nayo yasikutenge na Mungu wako. Wewe siye wa kwanza, walikuwepo toka kitambo, walipitia majaribu mengi, lakini hawakuacha wokovu. Wewe siye wa kwanza, toka kitambo walikuwepo, walipitia aibu nyingi, imani zao hazikutikisika. Bwana, nimerudi tena.
Viwango vingine, kwenye biashara viwango vingine.
Kwa viwango vingine.